Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kibali na neema ambayo nimeipata kuweza kusimama na kuhudumu tena katika madhabahu hii kutoka VCCT. Lakini pia napenda kumshukuru sana mchungaji kiongozi pamoja na mama kwa ajili ya heshima kubwa ambayo amenipa Dr. Huruma Nkone pamoja na mama Pastor Joyce Nkone ya kuweza kuhudumu tena katika siku nyingine katika madhabahu hii ambayo Mungu amewapa kumtumikia. Na tunapokwenda kuanza, naomba tafadhali tukapate kwenda kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako, wewe uliye mtakatifu, uliye mwema, ambao umetupa siku nyingine na wakati mwingine kuja mbele zako Bwana kukufanyia wewe ibada ya Morning Glory kutoka katika madhabahu hii ya VCCT. Baba, najikabidhi mikononi mwako, ukapate kwenda kunitumia kama chombo chako tu, e Jehova, na kila mmoja ambaye anakwenda kusikiliza Bwana ibada hii, kutana pamoja naye, ukapate kuwa pamoja naye Jehova, na ukapate kumhudumia kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Tunamshukuru Mungu sana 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 jinsi ambavyo amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu kila mmoja, na specifically katika kanisa letu la VCCT, jinsi ambavyo Bwana ameendelea kuonekana akituhudumia, jinsi ambavyo Bwana ameendelea kuonekana akitenda katikati yetu. Tumetoka katika mwezi ambao tulikuwa tukitembea katika mwezi wa 11, tukitembea katika neno la imani pamoja na miujiza, na pale Mungu akakitukumbusha kwamba bado tuko katika ratiba ya Mungu mwenyewe. Tumeingia katika mwezi huu wa 12, leo tarehe 5 tunaanza wiki nyingine, ambako katika mwezi huu Mungu ameleta neno tena lingine kupitia madhabahu hii na kupitia mchungaji wetu kiongozi, kwamba ni mwezi wa kuwa na wakati wa kufurahia kama familia. It's a funny month. Mwezi wa kuwa na utulivu, mwezi wa kuburudika, mwezi wa kufurahia haya maisha ambayo Mungu ametupa. Na ni jambo jema sana kwamba kama hata waamini tukiwa bado duniani, bado kuna mambo ambayo tutabidi tuyatimize tukiwa bado duniani kabla hatujafika kule mbinguni. Na katika maisha haya ambayo Mungu ametupa, kama ambavyo neno madhabahu imeachia kwetu kwamba tunapaswa pia kuyafurahia. Na mimi namshukuru Mungu sana kuwa sehemu ya utumishi huu, na siku ya leo nikisimama katika mfululizo wa masomo ambayo tuko nayo katika mwezi huu ya kutembea katika neno la kuwa na furaha na amani katika familia. Na naomba tutakapokwenda kuanza tukapate kwenda kusoma neno kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 13. Biblia inasoma mstari wa kwanza. Ibrania 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema upendano wa ndugu na udumu. Mstari mfupi tu. Upendano wa ndugu na udumu. Tutakwenda pia kusoma mistari kadha wa kadha katika kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13. Nitaanza kuanzia mstari ule wa kwanza, nitashuka na pale chini kidogo. Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikajitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Naomba niishie hapo. Bwana alibariki neno lake. Kuna neno ambalo tutakwenda kuliangalia tukiwa katika mfululizo wa kauli mbiu tulionayo katika mwezi huu kwamba ni mwezi wa kuwa na wakati mzuri wa kufurahia kama familia. Somo letu la leo katika ibada yetu ya Morning Glory inasema upendano wa ndugu. Ndio somo ambalo tunakwenda kuliangalia, ambao tumesoma hasa katika kutoka kitabu kile cha Ibrania sura ya 13 mstari wa kwanza, anaposema upendano wa ndugu na udumu. Na tunaangalia hili somo upendano wa ndugu. Labda tunapoongelea kusema kwa habari ya upendano, upendo, kila mmoja anahitaji kupendwa. Biblia inahimiza kwa habari ya kupenda. Na tukiangalia katika upande wa kujiangalia wewe mwenyewe ni kwamba kila mmoja anahitaji kupendwa na hakuna mtu ambaye hahitaji kupendwa. Mimi nahitaji kupendwa sana. Pale ambapo huwa nagundua kuna mtu fulani ananipenda, I normally as a human being, kama binadamu hata mwingine yote, you give a special attention to somebody, kwa mtu ambaye unafahamu kwamba anakupenda. Na hiyo ni kwa kila mtu. Kila mmoja anahitaji kupendwa. Mtu mmoja alikuwa anatania akasema hata yule mtenda dhambi namba moja naye huwa anahitaji kupendwa. Hata si ajabu lile jambazi namba moja na lenyewe bado linahitaji kupendwa. Hakuna mwanadamu ambaye hahitaji kupendwa. Kila mtu anahitaji kupendwa. Na Sisi leo tunaongelea kwa habari ya hasa upendano wa ndugu, kwa sababu upendo wote ule uliopo, kaida ni wa ndugu sio ndugu, upendo wote ambao unaweza ukauelezea, uko upendo hasa wa aina mbili. Uko upendo ambao unakuwa na sababu, na hata katika Biblia ipo inaweza kaandikwa, na upo upendo usiokuwa na sababu. Mungu ametupenda sisi, alitupenda upeo. Biblia inasema ule upendo wa agape ambao ametupenda bila sababu yote, hatukufanya chochote. Kristo Yesu ametufia msalabani kabla hatujafanya chochote kile ambacho sisi tunaweza tukakitamka kwamba tumekifanya. Lakini upo upendo ambao mtu mwingine anaweza akawa na sababu ya kumpenda, na yenyewe ni aina nyingine ya upendo. Kwa mtu anaweza akakufanyia matendo mema mpaka ukampenda. Mtu mwingine alikuwa na ana labda amekwama ada hawezi, kuna mtu akajitokeza akamlipia ada. Wote akanashiwa yu kama ni binadamu wa kawaida, kwa sababu mtu yule amefanya kitendo ambacho ni kizuri katika maisha yake, hata kama alikuwa na sababu ya kumpenda, kwa sababu amefanyiwa kitu chema na mtu fulani, huwa anampenda yule mtu. Na kuna upendo ambao huwa unakuwa na sababu fulani, na aidha ukiwa ni upendo ule usiokuwa na sababu ambao tunasema kwamba ni wa agape, au ni upendo wa sababu ambao unaweza kuwa kuna kitu fulani ambacho kimefanyika kinasababisha upendo. Yote tunaongelea kwa habari ya upendo. Nacho ambacho ningependa ambacho kiongelea leo kwa habari ya upendano wa ndugu, tutakwenda kuangalia hata zaidi ni wa jinsi gani. Labda tuseme hivi, kila aina ya mahusiano tunaongelea ndugu. Ndugu ni mahusiano. Popote ambapo tunaongelea ndugu, tunaongelea kwa habari ya mahusiano, kwa sababu hakuna undugu ambao sio mahusiano. Kila undugu wowote unaongelea kwa habari ya mahusiano, na mahusiano yoyote huwa yanakuwa yana msingi wake. Tafadhali zingatia hili. Mahusiano yoyote unayoyaona yakaitwa kwamba ni mahusiano, huwa yanakuwa kuna kitu ambacho kinakuwa ni msingi wa yale mahusiano yaliyopo. Kuna watu ambao ni marafiki, wana mahusiano au ni marafiki kwa sababu wako shule, wanakuwa ni classmates, wanakuwa ni wanasoma katika magrupu pamoja wanayosoma, ambao yanakuwa yana nguvu sana wakati wanakuwa shule. Na kuna wengine tu baada ya shule lile grupu unashangaa halipo tena, wala yule uhusiano tena haupo, kwani kilichokuwa kinaweka pamoja ilikuwa ni shule. Kuna watu wengine wanakutana kazini, na kwa sababu wamekutana kazini wanakuwa very close, na wanashangaa baadaye wakiwa mbali mbali hawapo tena pale kazini, kwa sababu kilichokuwa kimeweka pale pamoja ilikuwa ni kazi. Wanashangaa tena yale mahusiano hayapo tena, hata ukijaribu kuweza kulazimisha unaweza ukashangaa haipo tena. Wengine wanaweza kana kwenye biashara wamekutana, wengine ikawa labda ni kwenye vikoba wamekutana, kuna wengine inawezekana ikawa ni majirani. Utashangaa kuna mtu fulani alikuwa anakaa sehemu fulani, alikuwa na majirani zake wakawa very close. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye wanakaa next house, anakaa ni jirani yake. Unashangaa mtu akitoka katika ule mtaa akaenda mtaa mwingine mbali, hawako tena karibu tena pamoja. Na wakati mwingine hata mmoja anaweza akajaribu kulazimisha kwa mwenzake, kama kilichokuwa kinawaunganisha ilikuwa tu ni kwa sababu ni majirani, ndio ulikuwa ni msingi wa mahusiano yao. Wanapokaa mbali mbali inakuwa ndio mwisho wa mahusiano yale. Na kuna wengine hata ni kanisani, kwa sababu wengine wako katika kanisa moja, wanakuwa wako karibu kwa sababu wako katika kanisa moja. Ikitokea mwingine amehama au amekwenda mbali kwa kanisa jingine, utashangaa kuna wengine yale mahusiano hayapo tena. Wengine katika huduma na wengine katika sababu nyingine ambazo huwa zinaweza ikawa ni mahusiano yaliyopo, kwamba ni kitu gani ambacho kimewaunganisha. Sasa katika haya yote tumesema kuna wengine ni majirani, wengine ni shule, na yote ambayo nimeyatamka na mengine ambayo sijatamka hata ambayo yanaweza kawa kuna msingi wake. Kuna watu ambao pia wako pamoja ambao ni ndugu. Ndugu nao ni wao ambao wako pamoja. Ni kitu gani ambacho kinaunganisha ndugu, ambacho ndio msingi wa ndugu? Msingi wa ndugu wote ambao unaona hakuna mwingine isipokuwa ni upendo. Kuna wengine ambao kama nilivyosema pale awali inawezekana kwamba ni biashara, na wengine kwa sababu ni biashara inabidi wawe pamoja, na msingi wao wa kuwa pamoja ni biashara ambao wanaifanya. Lakini kwa wale ambao ni ndugu, msingi wao sio biashara, msingi wao sio kitu kingine chochote. Msingi wa ndugu ambao unaweka ndugu pamoja ni upendo, na ndio huo ambao tutakwenda kuangalia kwa ufupi, upendo au upendano wa ndugu, ambao katika Ibrania ile sura ya 13 tumesoma kwamba anasema na udumu, anasema upendano wa ndugu na udumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ambayo tunaongelea upendo, tukitaka kuexpound kidogo kwa habari ya upendo. Upendo ni hisia. Upendo ni hisia. Na kwa sababu ni msingi wa ndugu, ina maana tusipokuwa na upendo, kiukweli kabisa hakuna undugu wa kweli. Katika popote ambako watu wataitana ni ndugu, na katika undugu watu wanaitana ndugu, hakuna upendo wa kweli. Wala sihitaji mwanafalsafa aje akutafsirie kwamba nini maana yake pale.
Maana halisi ni kwamba pale undugu umeyumba. Kama wafanyabiashara wako pamoja, hata kama hawapendani sana, lakini biashara zao zinakwenda vizuri, kila mmoja katika majukumu yake anayafanya sawasawa katika biashara, inawezekana bado wakaendelea kukaa vizuri. Kama wengine wako shule, wanasoma, ni kikundi ambacho wanasoma pamoja, kila mmoja kwa wajibu wake anautimiza vizuri katika lile lengo alilonalo kama kikundi cha kusoma, inawezekana wakaendelea kukaa pamoja hata kama katikati yao hakuna upendo, kwa sababu lengo la wao kukaa pamoja ni elimu, na kama kila mmoja anatimiza wajibu wake ili elimu nzuri ikapatikane, hakuna tatizo. Na vikundi vingine ambavyo vinaweza vikapatikana, kuna watu wako katika vikoba, they are not friends, lakini wako katika kikoba kimoja, lakini kila mmoja kama atatimiza wajibu wake sawasawa, kikoba kitaendelea kufanya vizuri na hakitakuwa na matatizo yote. Lakini kwa habari ya ndugu, ambacho kitawaweka pamoja na wakaitwa kwamba ni ndugu, ni kitu kimoja tu, mtu wa Mungu. Ngoja nikukumbushe, ni upendo. Na kuna wengine wamejaribu hata kujaribu kufanya vitu vingine, kwamba labda itakuwa ni pesa, itakuwa ni vitu vingine, vinaweza vikaja. Ngoja nikwambie kitu, vinaweza vikaja na vikachangia kuimarisha tu labda mahusiano na upendo uliopo tayari ndani ya ndugu au ndani ya familia, lakini havitakuwa vyenyewe ndio msingi wa ndugu, kwamba ndugu wako pamoja kwa sababu ya biashara, ndugu wako pamoja kwa sababu ya pesa. Hapo hatutakuwa tuna undugu. Tunapoongelea, kwa nini amekuja hata neno linakuja hili kwa habari ya upendano wa ndugu? Kwa nini kuja na hata neno kusema kwamba tuongelee kwa habari ya upendano wa ndugu? Kwa sababu tunapoongelea kuwa na wakati mzuri katika mwezi wa kuwa na wakati mzuri, pa kwanza kabisa ambapo tunategemea tutaonesha kwamba tunataka kufurahia, inapaswa kuwa katika familia. It could be an immediate family, familia ya karibu, sijui baba, mama na watoto, au could be an extended family, shangazi, the aunties na ndugu wengine wote ambao watakuwa nao. Au hata wakati mwingine sio katika context ya baba na mama, wakati mwingine ni watu ambao wananizunguka, wakati mwingine labda ndugu wa damu hawako pamoja. Yamkini kuna watu wengine ambao ndio wananizunguka, ndio kama ndugu zangu kwa wakati huo, ambao kama nataka nawachukulia au nimewapa nafasi kama ndugu katika maisha yangu. Si kwamba business partner, sio kama anayefanya biashara pamoja tu, sio kama mwana kikoba tu mwenzangu, mwana kikundi mwenzangu, Kama kuna mtu ambaye nimemchukulia kwamba ni ndugu katika context yoyote, basi huyo cha kwanza ambacho kitanifanya niendelee kuungana pamoja naye, kumbuka ni kwa habari ya upendo. Na upendo ni hisia. Kwa sababu upendo ni hisia, kuna uwezekano wa kubadilika kwa upendo ndani ya moyo wa mwanadamu. Na tunafahamu kwamba wataalamu wa saikolojia wanapenda kutueleza kwa habari ya nafsi, na wanapoelezea kwa habari ya mwili wa mwanadamu jinsi alivyo, na nimekuwa nikijifunza hata nikisikiliza mahubiri na mafundisho mbalimbali kwa habari yanavyoelezea jinsi mwanadamu alivyo, na wakielezea kwamba mwanadamu ni roho yenye nafsi inayoishi katika mwili. Nimesikia wakitafsiri katika jinsi hiyo, na wanavyoelezea kwa habari ya nafsi hii ambayo inakaa kati ya mwili na roho. Wanasema ndani ya nafsi kuna kitu ambacho kinaitwa utashi na kuna kitu ambacho kinaitwa hisia. Kuna kitu kinaitwa utashi na kitu kinaitwa hisia ndani ya nafsi ya mwanadamu. Na upendo ni hisia ambayo iko ndani ya mwanadamu. Na kwa sababu ni hisia ambayo iko ndani ya mwanadamu, mojawapo ya kitu ambacho tunajifunza ukijifunza kwa habari ya nafsi, nafsi huwa inaweza ikabadilika. Na nafsi inaenda sana kutokana na kwamba unailisha kitu gani, unaiambia kitu gani, nafsi inapokea kitu gani. Kutokana na inachokipokea nafsi ndivyo pia ambavyo inatembea. Sasa kwa upendano wa ndugu, kwa nayataja yote haya watumishi wa Mungu, ni kwamba upendano wa ndugu kuna uwezekano wa kutengeneza ukawepo ulio imara, lakini pia kuna uwezekano wa kuharibu upendano wa ndugu. Na kama mtu utafahamu kwamba katika context yoyote watu ambao wanaisha kwamba ni ndugu, kitakachowaunganisha itakuwa ni upendo, utahakikisha kwa gharama zozote zile, kwa gharama yoyote ile, upendo haupungui katika ndugu. Na pale ambapo upendo wa ndugu huwa unapungua, basi unaharibu kila kitu. Tumesoma katika Wakorintho wa kwanza hii sura ya 13 kwa habari ya upendo, akijaribu kuelezea kwa kifupi upendo maana yake ni nini. Na katika kifupi kabisa ameelezea hapa kwamba pasipokuwa na upendo hata vitu vingine vyote anavyokivielezea katika maandiko ambayo tumesoma Wakorintho wa kwanza, ni kama vile vinakuwa havina thamani au havina maana. Ameongelea kwa habari ya huduma, ameongelea kwa habari ya utumishi, kama naweza kunena kwa lugha, kama naweza ukafanya unabii, kama unaweza ukafanya nini. Amesema vyote kama hakuna upendo, vyote anasema kwamba ni kama ni kitu bure. Na kwa sababu hiyo, watumishi wa Mungu, tunavyoongelea kwa habari ya upendano wa ndugu, na especially this funny month, hakikisha kwamba cha kwanza Unahakikisha uwe na upendo na ndugu zako. Kabla ya wewe kutaka watu wakupende, hebu uwe wa kwanza kupenda ndugu zako. Penda ndugu zako. Penda ndugu zako. Natajaribu kutaja mambo machache ya kuweza kusaidia kwa habari ya kutengeneza upendo, ya kuweza kufanya upendo uendelee kukua ndani yako kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya ndugu zako. Kwa ajili ya ndugu zako. Kuna watu wengine ambao kusema kweli kabisa hawana upendo kabisa na ndugu zao. Yaani huko nje inawezekana watu wanasema kwamba ni jinsi gani ambavyo ni wema, huko toka kila watu wanakutoa good comment kuhusu wao. Maneno mazuri watu wanayatamka kuhusu wao kwamba ni watu wazuri, ni watoaji, ni wakarimu, ni watu wenye huruma, ni watu wenye upendo. Lakini akiwa katika familia ndugu zake wenyewe hauoni huo upendo. Kama kuna sehemu ambayo tunapaswa kufanya upendo na kuonyesha, na nitakwenda kuonyesha mstari mmoja hapo kwa kimaandiko, ni kwamba unatakiwa uanzie katika familia yako wewe mwenyewe. Sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza upendo au kukusaidia kuweza kuongeza upendo katika familia yako? Nitakutajia mambo matatu manne, halafu tutakwenda kumalizia hapo. Jambo la kwanza, hebu focus on the good things of your relatives. Tazama mambo ambayo ni mazuri kutoka kwa ndugu zako. Jana mchungaji ametufundisha, alikuwa anatamka maneno jinsi ya kwamba tunapaswa kujaribu kuangalia yaliyo mema kutoka kwa ndugu zetu. Usitake kuangalia mambo yaliyo mabaya. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Never, hayupo. Hata yule ambaye unamuona ni kama hana tatizo lolote, ni kwa sababu hujawa karibu naye. Ungekuwa karibu naye vya kutosha, ungeweza kuanza kugundua mapungufu aliyo nayo. Na ndio maana wakati mwingine hata watu hufanya makosa kujikuta anapenda watu wa nje kuliko watu wa nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa sababu watu wa nje hawafahamu vizuri sana. Watu wa nyumbani kwake au ndugu zake amekuwa nao, amewafahamu miaka mingi. Kwa hiyo hata yale mapungufu yao mengi ndio kuta mtu anaanza kuyafahamu. Na kwa sababu anaweza akaanza kuona kama sio watu wazuri, watu ambao ni ndugu zake mwenyewe. Wale wengine ambao anakutana nao kwa masaa machache na hawafahamu vizuri sana, anaweza akaona kwamba ni watu bora zaidi kuliko ndugu zake mwenyewe. Lakini sababu utakuta ni kubwa tu moja, ni kwa sababu wale hawafahamu vizuri sana. Angewaliwafahamu vizuri sana, angaligundua ni jinsi gani pambo na wao walivyo na mapungufu. Huwa napenda kutoa mfano huu kwamba hapo zamani kabla sijamuoa mke wangu, tulikuwa na utaratibu ambao tunaendelea nao mpaka sasa hivi wa kuwa tunaulizana kila baada ya muda fulani kwamba hivi ni jambo gani ambalo unafikiria napaswa kulibadilisha katika maisha yangu. Tulianza na jambo kama hilo, practice hiyo kabla hata hatujaoana. Na wakati hatujaoana, nakumbuka nilikuwa nikimuuliza mke wangu kwamba ni kitu gani ambacho nafikiri natakiwa nibadilishe katika maisha yangu. Acha kwanza nifanya, anaangalia juu, anashusha chini, anaangalia tena juu, anashusha chini, ananiambia kusema kweli mimi sikioni chochote. Kwa maana nyingine alichokuwa akisema kwamba anasema kwamba you are a perfect person, kwamba haoni jambo lolote ambalo natakiwa kulibadilisha, ambao si halisia, si kweli. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye amekamilika katika kila kitu katika maisha haya. Sasa hivi nikimuuliza baada ya kuwa tumeshakaa miaka tulio nayo sasa hivi kwamba ni wapi ambapo ninapaswa kubadilika katika maisha yangu, siku za leo nikimuuliza anaomba counter book aanze kuandika, aanze kulisti. Lakini binadamu yule yule. Kwa nini sasa hivi anaweza kaona hayo mambo ambayo anaweza kayalisti chini leo akayataja? Ni kwa sababu amekuwa karibu na mimi, amekaa na mimi muda mrefu, na ndio maana kuna mambo hata ambayo watu wengine si ajabu wa nje hawayafahamu kuhusu mapungufu yangu. Na ndio maana hata huku nje kuna mtu ambaye anaweza kaa ananiona akasema that person appears to be a perfect person. Inawezekana kuna mtu anatazama na kusema yule mtu hivi ana tatizo gani? Inawezekana hana shida lolote, hana pungufu lolote huyu, yamkini hata mtu mwingine akatoa maneno kama hayo. Lakini ukija kutafuta mtu ambaye nakaa naye, mtu aliye karibu na mimi zaidi, anayenifahamu kwa ukaribu, ndio wakati mwingine hata ambaye anayafahamu mapungufu ndio nayo. Kwa hiyo kitu cha kuweza kusaidia kama tukifahamu na ukifahamu kwamba nobody is perfect, hakuna mtu ambaye amekamilika, focus katika yale mambo ambayo ni mazuri hata kwa ndugu zako, itakusaidia. Kwa sababu ukianza kuangalia ambayo ni mabaya, yako mambo mengi ya kukatisha tamaa, mtu wa Mungu. Ngoja nikwambie kweli, yako mengi ya kukatisha tamaa kama ukiamua kufocus katika mambo ambayo yanaumiza moyo. Na hata katika mwezi huu wa fani, kama wewe utaanza kutafocus katika mambo ambayo yameumiza moyo, nani alikuumiza moyo, nani alikuvunja moyo, nani alikukatisha tamaa, vitu vingine tena bahati mbaya unaweza kukuta sio vya jana, sio vya juzi, ni vya miaka hata iliyopita, bado vinakusumbua mpaka leo. You never have a fun month. Hautakuwa na wakati wa kufurahia. Ukitaka kuwa na wakati wa kufurahia, tazama yale yaliyo mazuri ya kukupendeza wewe. Baba ametufundisha katika hilo pia. Jambo la pili, hebu epuka kuingia katika magomvi. Kama pale pasipokuwa na sababu ya kuingia into quarrels, getting into quarrels and fights, can you just have, unaweza ukaepuka tu. Epuka pale ambapo sio lazima sana kuingia katika magomvi yoyote ile, especially katika kipindi hiki ambacho tunasema kwamba we want to have fun.
Why should you start fighting at this moment of time? Kama kuna vitu ambavyo sio vya lazima sana kufight, just put them aside. Na unavyojisi kujisi ambavyo unajitahidi kuendelea kuepuka kuwa na magomvi na watu, inakusaidia sana kuendelea kumpenda yule mtu, lakini hata wewe mwenyewe inakusaidia pia kwa kuendelea kumpenda yule mtu, kwa sababu unapoingia magomvi na mtu sio rahisi pale pale pia ukawa unaonyesha upendo kwa mtu. Namba 3, mawasiliano. Mawasiliano. As we are talking about funny month, hakikisha jamani unakuwa na mawasiliano mazuri pamoja na ndugu zako. Kwa nini? Kwa sababu tunataka upendano wa ndugu udumu, na kati ya vitu ambavyo vinachochea upendano wa ndugu ni kwa habari ya mawasiliano na kwa habari ya maongezi, ni kwa habari ya communication, kuwa karibu, kuwa pamoja. Tafadhali zingatia sana, hakikisha kwamba uko karibu na ndugu zako, hakikisha kwamba uko karibu na wale ambao wanazunguka maisha yako, because you just want to have, unataka kuwa na upendano wa ndugu. Ili tunaongelea the fun month, you want to be a blessing to somebody. Natakiwa katika mwezi we are talking about being funny, unataka kuna mtu fulani asikie kupendwa na wewe, na uwe usababishe kitu uwe baraka kwa mtu fulani ajisikie kupendwa, hasa kwa habari ya ndugu zako wenyewe. Kama ambavyo tunahitaji kupendwa, tafuta watu watuonyeshe upendo katika mwezi huu, basi wewe uwe wa kwanza kuanza kutafuta kumwonyesha mtu fulani upendo, ili katika mwezi huu as we are talking about funny, mtu fulani ajisikie vizuri kwamba ameonyeshwa upendo na wewe. Jambo la mwisho ambalo tutakwenda kuliangalia kabla tujaenda kwenda kuomba ni kusaidiana na kushikana mkono. Kusaidiana pale ambapo inahitajika, vitu ambavyo vinaongeza upendo, vitu ambavyo vinachochea upendo. Kusaidiana pale ambapo unaweza ukafanya kitu fulani kwa ajili ya mtu fulani. This is the festival season, tunaingia katika kipindi cha sikukuu. Unaweza ukafanya kitu fulani, unaweza ukampa mtu fulani zawadi, ni ndugu zako, ukampa mtu fulani kitu fulani, ukampa zawadi, ukaweza kumsaidia kitu fulani, ukaweza kufanyika msaada kwake katika namna moja au namna nyingine. Ambacho nakwenda kuambia ni kwamba itachochea si kwake peke yake, lakini hata kwako wewe, kwa sababu unapofanya kitu chema kwa mtu pia inakusaidia hata wewe mwenyewe kuweza kuwa na upendo juu ya mtu yule. Na kwa sababu unataka ukapate kuweza kuwa na upendo, ni kuhakikisha pia kwamba kama kuna kitu unaweza kukifanya kwa ndugu yako, kama kuna jambo ambalo unaweza ukalitenda kwa ndugu yako kama ishara ya kuonesha upendano wa ndugu, especially this time around, hebu kifanye kwa ndugu yako huyo. Katika Galatia sura ile ya 6 mstari ule wa 10 anasema, kwa hiyo kwa kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote wema. Amesema, ameanza kwa kusema watu wote, lakini Paulo maandiko hapa, au Paulo anavyoandika katika waraka huu, akaanza kuwa specific kidogo, akamalizia pale kusema hasa jamaa ya waaminio. Alikuwa anasema jamaa ya waaminio kwa sababu hawa ni kama ni ndugu. Jamaa ya waaminio, kwamba kama kuna mtu ambaye ana chema anaweza akamfanyia mwenzake, basi amfanyie. Na zaidi sasa, zaidi ya waaminio hapa unakwenda the next level, ndugu zako mwenyewe wa damu, these are the first one. Kama kuna kitu chema ambacho utataka kukitenda na kukifanya, unapaswa kuanzia katika watu hawa. Na in actual fact nimekuja na somo hili makusudi kusema kwamba upendano wa ndugu, kwa sababu tusije tukaonekana kule nje we having fun na tunataka kupeleka kule nje badala ya kuanzia ndani. Chochote ambacho tunataka kukifanya kilicho chema cha kumbariki mtu fulani, ambacho nakutia moyo na kukumbusha tena mtu wa Mungu, anza katika familia, anza katika nyumba yako, anza na watu wa nyumbani mwako. Kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa mwisho ambao nakwenda kusoma, baada ya hapo tukaingia katika maombi. Biblia inasema hivi, sura ya 5 mstari wa 8 wa Timotheo wa kwanza, anasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake. Sikiliza, mtu wa kwenu, lakini mtu yeyote, anasema mtu yeyote yule asiyeweza kuwatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, yani kwa maana nyingine ndugu zake mwenyewe, watu wa nyumbani mwake, amesema ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Sikiliza maneno haya, and it's just encouraging ourselves na kutukumbusha kama kuna mtu yeyote anayetenda matendo yaliyo mema, anafanya mambo ambayo ni mema, anasema lakini watu wa nyumbani mwake mwenyewe amewaacha. Maandiko yanasema huyo mtu ameikana imani, na inamalizia kutumia maneno magumu kwamba ni mbaya hata kuliko mtu asiyeamini. Kwani hata mtu asiyeamini anakumbuka watu wa nyumbani kwake, hata mtu asiyeamini anawatunza watu wa nyumbani kwake. Sasa wewe mtu ambaye anajiita kwamba ameamini lakini Watu wa nyumbani kwake mwenyewe is not a priority. Biblia inamuita kwamba huyo mtu ni mbaya kuliko asiyeamini. Na kwa sababu hiyo inatukumbusha kwamba hata upendano wa ndugu tunaoongelea na haya yote hata ambayo nimeyatamka, nimeyataja, if there's a priority where you are supposed to do, anzia nyumbani. Kama ni kwa habari ya upendo, upendo unataka uthibitishe, wa kwanza kuthibitisha upendo ulio nao iwe ni kwa ndugu zako. Kama ni kwa habari ya utoaji, watu wa kwanza kuthibitisha kwamba hakika wewe ni mtu ambaye unajua kutoa, unajua kujali watu, iwe ni watu wa nyumbani kwako. Kama kuna watu ambao wata appreciate this time around katika hii festival kwamba kuna mtu fulani amegusa maisha yangu, kuna mtu fulani amenibariki, amenipa kadi, amenipa nini, don't take for granted watu wa nyumbani mwako. Kama kuna watu ambao watatakiwa ku appreciate, iwe ni watu wa nyumbani mwako. Upendano wa ndugu udumu. Naomba tafadhali tusisahau. Na kumbuka kama nilivyosema awali, ninavyomalizia ni kwamba kila mmoja anahitaji kupendwa. Mimi nahitaji kupendwa na wewe unahitaji kupendwa. Na cha kwanza kabisa kabla ya wewe kuweza kuonyesha upendo, can you decide kwamba wewe uwe wa kwanza kuonyesha upendo? Na tumesema kama unataka kuonyesha upendo, wa kwanza kabisa kuonyesha upendo watakuwa ni watu wa nyumbani mwetu, watu wa ndugu. Upendano wa ndugu udumu. Mungu akubariki sana unapoendelea kufurahia mwezi wa fani, mwezi wa kufurahia, mwezi wa familia. Na asante, na Mungu akubariki jinsi ambavyo utaendelea kudhihirisha na kuonyesha upendo kwa ndugu zako. Hata wale watu ambao walikuwa siku nyingi hujawasiliana nao katika kipindi hiki, hebu fanyika baraka kwa mtu fulani. Wale ambao ni ndugu zako waone kwamba tuko pamoja ndugu yetu, wakapate kuweza kubarikiwa. Wanapobarikiwa wao, nikukumbushe, na wewe ndipo unapobarikiwa. Are they having fun kwa sababu wewe sababu Mungu amekutumia wakapate kuiona fani? Mungu atainua pia watu wa kuweza kuwatumia ili ukapate kuweza kuiona fani katika maisha yako, specific katika mwezi huu ambao madhabahu imeachilia neno la kuwa na wakati wa furaha katika maisha yetu. Bwana akubariki. Naomba tukamwombe Mungu basi akatupe neema ya kuweza kufanyika baraka kwa wengine na hasa kwa habari ya ndugu zetu wenyewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wema na uaminifu wako. Tumelisikia neno lako kwa habari ya upendano wa ndugu ambalo umesema nasi. Tunasihi na kuomba uliye mtakatifu, uliye Bwana, uliye Mungu mwenyewe, mwenye uweza na mamlaka na nguvu, utaonekana e Bwana ukituwezesha hata sisi wenyewe, ukiniwezesha mimi e Jehova, ukimwezesha na kila mmoja ambaye e Bwana amesikia ujumbe huu kuweza kuwa ni baraka kwa mtu fulani kwa habari ya neno la upendano wa ndugu, tukapate kwenda kuwapenda ndugu zetu, tuweze kuwapenda ndugu zetu, tuweze kujitoa kwa ajili ya ndugu zetu, tuweze kujidhabihu kwa ajili ya ndugu zetu, tuweze kufanyika baraka kwa ajili ya ndugu zetu kila mmoja. Tunaomba Bwana ukatuwezesha hata pale ambapo pana changamoto, pale ambapo pana magumu, pale ambapo pana vitu ambavyo katika akili yetu, katika busara zetu, katika hekima zetu ni changamoto na ni vigumu. Tunaomba neema itokayo kwako Bwana ikapate kutuwezesha kuweza kuvuka salama, ili katika yote e Bwana, katika mwezi huu tunapoongelea kwa habari ya kuwa na mwezi wa familia, mwezi wa kuwa na furaha, tukapate kuweza kufanyika sababu ya furaha kwa mtu fulani na hasa watu wa nyumbani mwetu. Utukufu na sifa ni vyako uliye mwema. Tunasema asante na asante kwa ajili ya siku njema ya leo. E Bwana, utabariki watu wako, utaibariki siku, itakuwa ni ya baraka katika jina la Yesu Kristo Mfalme, amen. Mungu akubariki ukapate kuwa na siku njema ya baraka, na wakati huu pia unaweza ukaenda ukatoa sadaka yako katika namba hizi ambazo zinaoneshwa chini. Mungu akubariki sana. Tukutane kesho hemani mwa Bwana mahali hapa tena kwa ajili ya ibada ambayo tutakuwa physically katika ibada ya Morning Glory saa 12 kamili asubuhi. Ukapate kuwa na siku njema na wiki njema katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.